Ebana, milango ya muziki au ya kutoboa kimuziki ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo inakuwa inazidi kufunguka. Ebana, last time nilikusogeza na issue ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo kusaini deal na Sick VR, wengi tukifahamu kama Sick Virtual Reality, moja kati ya kampuni ambazo zimekuwa zikijihusisha na kustream zile live performance za wasanii, yani na maana ni moja kati ya kampuni ambayo inawaconnect na wasanii pamoja na mashabiki zao kupitia live performance ambazo wamekuwa wakizifanya, kusaini mkataba wa kuwa balozi wa bidhaa zao kwa maana ya barakoa, kofia pamoja na tisheti. Na Sick VR, in case you don't know, ilianzishwa na mwanamke kutokea Ghana ambaye anafahamika kama Mary Spio, ambaye alianzisha mwaka 2015 kwa ajili ya kuwasupport wasanii. Lakini pia Harmonize, mtu ambaye alimpatia dili hili ni msanii kutokea Ghana na si mwingine ni mtu mzima Sarkodie, na Harmonize tayari kasha saini dili hilo. Sasa kikubwa pia ambacho unakifahamu au unabidi ufahamiane nacho ni kwamba msanii Lil Durk kutokea nchini Marekani amewahi kutweet kwamba he did not expect kwamba Harmonize ni most talented boy, na anasema yani anasema watu wakae mkao wa kula kuweza kusikiliza ngoma kutoka kwa Lil Durk. Lakini hizo sio story. Story kubwa pia ambayo Harmonize inaonyesha kwamba this time around huenda milango yake kimuziki inafunguka. Harmonize alipata nafasi ya kutembelea studio za producer mkongwe nchini Marekani ambaye anafahamika kama Alan Allende na kuenda kutengeneza vocal zake pamoja akiwa na producer kutokea Norway ambaye anafahamika kama Mr. Simon Official. Lakini licha ya kutembelea studio za Alan Allende ambazo zinafahamika kama Lea Monkeys Entertainment, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahari pia amepata nafasi ya kutembelea studio za A2F Studios ambazo pia zimeweza kumpost na kuandika maneno kadhaa hivi ambayo baadaye hivi nitakuja nikusogeze nayo. Lakini kuna story nyingi nyingi ambazo zinamhusu Harmonize, lakini kuna kitu kikubwa pia ambacho kinazidi kuhappen kwa mtu mzima Jeshi. Nataka baadaye hivi nikuunganishie hizi story zote, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa mwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni ukaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari na familia yetu Elly Media na yale infotainment yote makali ambayo umekuwa ukiyastahili kutokea kustahili kuyapata kutokea hapa hapa Elly Media from January to December, from Monday to Sunday, utakuwa ukiweza kuya access kutokea hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kali from January to December, from Monday to Sunday, kuanzia Jumapili mpaka Jumapili nyingine, tumekuwa tukiunlock yale infotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuweza kuyapata. Kwa hiyo kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba huenda upande wa record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, huenda this time around kitu ambacho wanataka wakifanye si tu kuleta tena ushindani ule ambao walikuwa nao kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Huenda this time around umefika wakati wa kusawazisha mambo na kufanya yale mambo yaweze kwenda mbele na kumsupport Harmonize afanye kile kitu ambacho anastahili kukifanya, kumsupport Alikiba aweze kufanya kile kitu ambacho anakuwa kikifanya. As you know kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu mmoja mshindani sana. Yaani siku za nyuma asingeweza kumachia Alikiba release albamu yake ya The One King bila yeye kuachia ngoma. Kama tunakumbuka Diamond Platnumz aliona Alikiba ameachia ngoma ya Seduce Me na ikafikisha million viewers ndani ya siku moja, lakini na yeye siku hiyo hiyo akaona sio kesi, akaachia ngoma ambayo inafahamika kama Zilipendwa akiwa na crew yake nzima ya wakati huo. Namzungumzia Harmonize, namzungumzia Rich Mavoko, namzungumzia Rayvanny, namzungumzia Lavvalavva, namzungumzia Mbosso, namzungumzia Queen Darleen na watu wengine. Sasa siku ya juzi amemwachia mtu mzima Alikiba, ameweza kuperform vizuri. Lakini WCB kuna ujumbe ambao umetolewa na kaka wa damu wa Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, namzungumzia mtu mzima Romeo Jones, wengi tukimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini kwa jina ambalo anatafutia ugali tumekuwa tukimfahamu kama Romy Jons, lakini hivi karibuni alimodify na kujiita RJ the DJ, mzee wa awote, na ndo mmoja kati ya ambao walitoa ujumbe fulani ambao ulikuwa ni ujumbe mmoja wa positive, na huu ujumbe nahisi ni mara yangu ya pili kuurudia kutokana kwamba ni ujumbe ambao umenigusa sana. Kwa mtu ambaye analo vibe au ana moyo au ana spirit na kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, lazima ufurahie, kwa sababu sisi lengo letu kama media ni kutaka kuweka usawa au kutengeneza daraja kati ya msanii na msanii, kati ya media na media, kati ya kampuni fulani na kampuni fulani, ili mwisho wa siku game ya muziki wa Bongo Flava iweze kufika kule mbele na tuweze kuiona ile biashara ambayo tuliitegemea ikiwa na manufaa. Nazungumzia biashara ya muziki. Sasa kupitia katika ukurasa wa Romy Jons aliandika kwamba Washington DMV tomorrow. Tunaweza tukawa tupo Watanzania wengi sana huko Waibon, lakini tunaojishughulisha na biashara ya muziki na burudani ni wachache sana. Anasema kwamba wapo watu wengi ambao wako nchini Marekani, lakini ambao wanajihusisha na muziki ni wachache mno. Akasema basi kati ya hao wachache tushikamane kulisukuma gurudumu katika kufikia malengo na si kuchekana. Anasema hao wachache tushirikiane kuweza kupeleka gurudumu kwa maana ya muziki wa Bongo Flava kule ambako tunataka kufika. Sanaa imeajiri watu wengi sana ikiwemo mimi mwenyewe, na sijui ningekuwa nani ama wapi sasa hivi bila hiyo sanaa. Anaendelea kusema na anaweka uchungu wake wa sanaa vile ambavyo imeweza kumwajiri na ndio kitu ambacho kinampa ugali, na anajiuliza kwamba angekuwa wapi. Akaendelea kusema tuheshimu na tuthamini kama wenzetu. Anazungumzia wazungu na watu kutokea nchi tofauti tofauti, vile ambavyo wamekuwa hawabezani kwa vile vitu ambavyo wanavifanya. Akasema tujitahidini kuwapush walio nyumbani kuja kutafuta soko la nje kwa pamoja, na tukiwekeza nguvu zaidi huku mbele tunaweza fanikiwa, na si kumwachia mtu mmoja ama wawili na kuangalia wanapokosea tu na si wanapopatia. God bless Swahili Nation, God bless Tanzania. Bana, unaweza kuona the ambavyo ni moja kati ya ujumbe ambazo zina mashiko sana kutoka katika record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, na umeonekana ni ujumbe fulani hivi wa kujenga ambao una stimulate maendeleo katika game la muziki wa Bongo Flava. Hichi ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitafuta kwa muda mrefu. Tunatafuta combination ya WCB Wasafi, combination ya KONDEGANG, combination ya Kings Music. Mwisho wa siku tuzione ni record label kubwa ambazo zinaleta mafanikio chanya ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava, lakini kuleta maendeleo chanya kwenye upande wa uchumi wa taifa letu, chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea, kila mtu azidi kufanya kazi zake vizuri, lakini ile mikwaruzano na hisi this time around ndio muda wake wa kuisha. Tuone kama wasanii wetu wanaweza wakawa nominated kwenye tuzo kubwa, tuzo za Grammy, tuzo za MTV, ya tuzo za waweze kuwa hata uweze kuingia hata kwenye chati tofauti tofauti kubwa duniani. Nazungumzia kama chati za Billboard, kama chati za US album na chati nyingi nyingi. Kwa hiyo nategemea kwamba una maoni yako utadropisha kwenye comment section as I told you before, na kuwa na appreciate ile love kutoka kwa wanetu kutokea Rwanda, Burundi, Congo, Kinshasa, Brazzaville. Mmekuwa mkishow love kwenye comment section na mnasema mnatupenda. As I told you before, hiyo inatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukiweza kukistahili kukipata from January to December, from Monday to Sunday. Lakini kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine sisi tumekuwa ni watu wa kudrop yale ma entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out muda si mrefu, lakini ambacho napenda ni kukuombea kwa Mwenyezi Mungu kutokana kwamba unafanya shughuli zako halali kujiingizia kipato, aweze kuzibariki shughuli hizo na usisahau kutusupport. Bana, mimi na sign out.